Sambamba na haya yote, nachukua fursa hii kuwaomba wasanii, jamii kwa ujumla kupambana kwa juhudi zote katika mapambano dhidi ya wanawake na watoto. Watoto wamekuwa wakidhalilishwa na hili limekuwa linawaondoa ustawi wa kutishia athari kwa vizazi vijavyo. Vitendo vya jinsia moja, vitendo vya udhalilishaji, vitendo vya kufanya mapenzi kinyume cha maumbile, watoto wamekuwa wakitishiwa sana. Inasikitisha sana wasanii na watengeneza filamu, na waomba mtumie vipaji vyenu katika kulipiga vita swala hili kwa sasa sana sana. Na nimeshaambiwa kwamba katika panorama alizokuwa anafanya wameweza kuonyesha mambo mengi, tuende kuwalinda ili wawe viongozi wema. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hapa sio mahali pa hotuba, ni mahali pa starehe na shukrani na kupongezana na kuimba na kucheza. Naomba nichukue nafasi hii tena kuwapongeza uongozi wa ZIFF kuwafanyia kazi ambazo aliyoitoa Mheshimiwa mstaafu Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete wakati alipokuwa akialika katika moja ya matamasha ya ZIFF miaka michache iliyopita kuwa ZIFF ni jina kubwa, inawakilisha nchi, lazima ijipange kama taasisi kubwa inayosimama kwa jina lake kama la ZIFF, izidi kupata heshima kimataifa na mataifa. Maagizo yale yalikuwa ni dira ya chachu ya kuendeleza ZIFF inayostahili.